Aggy huyu huyu na Dr. Mo huyu huyu, ajali imetokea. Umeelewa bwana? Viongozi mlikuwa mko kimya, lakini watu wakachangisha. Ikapatikana awamu ya kwanza 700,000. Hivi mtu anashindwa kuchukua 700,000 akafanyia mambo yake? Anaichukua, tumeenda pale hospitali mbele ya Ahmed Ally Muhimbili. Umeelewa? Viongozi mko kimya, tunakabidhi hela kama mashabiki. Tunakabidhi hela kwa watu walioathirika na nini na ile ajali, ambayo ile ajali walikuwa wanakuja kuiangalia Simba ikiwa inacheza na nini na National. Yaani kuna vitu vinasikitisha kwa kweli. Hatuwezi kulia kwa sababu watu wazima. Umeelewa bwana? Lakini kikubwa tunachoomba, Bo ameshaongea, bosi wetu ameshaongea, Boss Mo ameshaongea kwamba tunahitaji umoja. Sawa, tunahitaji umoja, solidarity, ili kurudisha ile slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani kikubwa kwanza, kiongozi bora ni yule anayesikiliza watu wake wanaongea nini. Wanaongea negative au wanaongea nini? Positive. And then positive unatoa congratulation, lakini negative unatakiwa uzifanyie kazi, kwa sababu negative na positive zote ni za kwako. Sasa utakuwaje kiongozi bora ukiwa utaki, sawa, kusikiliza maoni ya nini ya watu unaowaongoza? Kwa hiyo wote I know, kiongozi bora ni yule anayewajibika kwa kile anachojitathmini nacho. Na tathmini iko wazi. Simba imetoka wapi, ilipo hapa wapi na inaelekea wapi? Hapa ndio kitu kikubwa, ndio wewe utakuwa kiongozi nini? Kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayekuwa na mambo manne: forecasting, good coordination, good planning na transparent and accountability. Sasa wewe kama una hivi basi jitathmini ili uvitengeneze hivi. Umeelewa? Tunahitaji Simba yenye slogan ya nguvu moja. Ambaya zaidi katika timu zote barani Afrika hakuna timu ambayo ina hii slogan. Na ndio maana siku zote unaiona Simba inakuwa imara kwa sababu slogan yetu tayari inabeba mwelekeo na mwenendo wa nini wa klabu yetu. Sawa, hatuna ugomvi na nyinyi, tunachohitaji sawa, hawa ndugu zetu muachie, umeelewa, muachie. Kama mtawaita kwenye kamati ya maadili basi mdiskasi, kama kuwaonya muwaonye, lakini mimi ninachoona kwa mimi, mtoto siku zote anapofanya kosa, sawa, mzazi after the law, mtoto akifanya kosa huwa mara nyingi hata kama kosa sio la kwake itabidi alikubali tu, lakini kikubwa muwaonye, umeelewa bwana, kama kweli nyinyi mnaona nini ni makosa. Na hizi kauli za kichochezi chochezi, sawa, zinatakiwa zife, na sio kwa nani, kwa wadogo tu, hata kwa nyinyi wakubwa. Kwa mfano kama kile kikao kilichokaa hapa, sidhani kama kuna katiba yoyote iliyotumika, kuna ibara yoyote ndani ya katiba ya Simba ilitumika kuitisha kile kikao. Yaani wajumbe watatu miongoni mwa wajumbe saba na viongozi wake wanaenda wanaitisha kikao, afu mbaya zaidi kikao chenyewe kinamhusu kumdisi bosi. Bosi ambaye tumemtafuta kwa shida, tumekaa miaka chungu mzima tunaaso, tumenyanyasika sana sisi na Manji. Umeelewa? Bosi leo anaona kabisa kwamba timu yangu inanyanyasika, anarudi yeye ndo anaanzisha mfumo wa nini? Mfumo wa uwekezaji. Alafu bosi huyo huyo sasa hivi unaanza kumpa maneno ya kejeli na kashfa. Leo bilioni 1 unaita kisenti, bilioni 2 mpaka bilioni 3 unaita kisenti. Tena visenti vyenyewe vimenunulia boxer, eti vimenunulia na mchicha. Unaweza ukanunua mchicha na boxer kwa kutumia bilioni kwa wachezaji 30. Kwanza mmewazalisha mpaka wachezaji wetu. Yaani wachezaji wetu wanunuliwe boxer na nani? Na Mo. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo mimi naona hawa viongozi hawa ndio walikuwa wamefanya nini, wamevunja katiba, lakini sio Dr. Mo wala sio nani, sio AGGY Simba, kwa sababu sisi tunatumika katika publicity katika hii nini, hii movement. Brand isha expand, ishakuwa. Walitakiwa wakae tena mezani, lakini hawawezi, wana miaka 10. Makosa ni mengi, isipokuwa watu wanafanya nini, wanafunika, kwa sababu matokeo yanafunika kila kitu. Na nyinyi fanyeni matokeo yafunike maovu yenu. Lakini kama huku mnafanya maovu, afu huku goma halieleweki, yani gari linayumba, gari lishaingia mtaroni, tuko shirikisho, afu bado mnatubana tusiongee. Mnaitaka hii timu iende wapi? Ishuke daraja au mnachotaka nyinyi ni kipi? Kwa hiyo kikubwa tunatoa angalizo, waachieni mabwana wadogo waiongelee timu yao, kwa sababu hawakuongea hawakutukana kwamba hapa sijui fulani nani wamemtaja jina. Wao walichokuwa wanatoa ni publicity ya kuitisha mkutano mkuu, na hapa kama mwenyekiti wetu alivyoongea, document zote ziko hapa muda wote. Sisi ukitutaka hata hapa njoo, tunakusubiri hapa. Wewe njoo hapa utuchukue, tuna kila kitu hapa, tuna document zote. Umeelewa? Sio kama hatuogopi polisi, tunawaheshimu polisi na ndio maana tunafuata taratibu zote. Msajili wanachama wapya, mfungule swala la wanachama tupate wanachama wapya. Swala la mchakato mlifuatilie likamilike, na swala la hisa vile vile tunataka tujue timu yetu ina hisa ngapi ili zifuatiliwe, ziuzwe ili timu iwe na nini na kipato. Ndio mambo ya msingi ya kufuatilia, ndio tunaodili nayo humu. Si hatudili na matokeo tu. Swala la matokeo, timu kushika nafasi ya tatu, vitu vya kawaida. Manchester leo ana misimu 10. Umeelewa?
Ana misimu 10. Liverpool alikaa miaka 30. Chelsea alikaa miaka 50. Hivi ni vitu vya kawaida, lakini vikubwa tunachokitaka sisi, swala la kusajili wanachama wapya, swala la mchakato wetu ukamilike wa uwekezaji ili Mo afunge ndoa na Simba. Haiwezekani hata siku moja hapa una mkeo, hapa una hawala, alafu uchukue mali zako eti uzipeleke kwa hawala, umwache kumwandikisha mkeo. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ndicho tunachokitaka sisi. Kwa hiyo all in all tunauomba uongozi wetu, hatuna ugomvi na nyinyi, lakini swala la AGGY Simba pamoja na Dr. Mo naomba liwe simplified ili liweze kuisha, hawa vijana wawe uhuru, mnawanyima amani.